Malezi haya ya kwetu sisi wazee, hebu tujiulize tumekwama wapi? Tujiulize tumekwama wapi, kwa sababu mipango inakuja, vijana wanapewa miradi, tunakwenda kukagua, lakini miradi ile inakufa. Kuna miradi ya pilipili, kuna miradi ya kilimo, kuna miradi ya mboga mboga, kuna miradi ya hayo ma greenhouse. Ni wachache mno wanaopenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani wizara iendelee kutoa elimu kubwa sana kuweza kuwasaidia hawa vijana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ukiangalia hawa mafundi washi hawa wanaojenga au vibarua wale, asilimia kubwa ni vijana kutoka Bongo. Nyote hapa mnajenga na mnaona watu wanaojenga. Tujiulize vijana wetu kwa nini hawachukui kazi hizi? Kwa sababu labda tu ni malezi tulowalea. Kwa hivyo mimi naona ifike wakati sasa tubadilike. Kazi mheshimiwa ni ile kazi ya staha, unaweza kupata fedha. Lakini kuna wengine wanasubiri kazi kuajiriwa. Kila mwaka tunazalisha vijana makundi kwa makundi, wenye elimu, wasiokuwa na elimu kubwa, watapata kazi wangapi serikalini? Kwa hivyo mimi naomba wizara sasa ije na mpango maalumu wa kuwaelimisha vijana kwamba kazi ni kazi muhimu, kazi ya staha. Waziri wa uwezeshaji pale anajitahidi katika kuwasaidia vijana, kuwawezesha waweze katika vikundi vyao, lakini ukienda kuangalia ni wachache ambao kwa wanafanya vizuri. Kwa hivyo mimi naomba kuishauri wizara waliangalie vizuri jambo hili ili vijana wetu waamke sasa, wachangamkie fursa hizi zilizotolewa waweze kufanya kazi. Mheshimiwa, nataka kuzungumzia swala la waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni muhimili muhimu sana katika taifa letu. Tunajua kuna